La haula wala quwata illa billahi al-azim al-azim. Jamani, mbreki gani hizi jamani?
Kwa ustazi.
Baba. Asante sana.
Kwanza ningejua toka huko uliko upande huu.
Kwanza pikipiki gani?
Hizi TVS tu ustazi una mbwembwe kibao yani.
Ina bureki.
Ah. Sasa breki si jambo la kawaida.
Asante sana. Sasa siku nyingine ukinipakia ufunge breki kama hiyo, alafu nikusogelee mbele.
Ah.
Basi haya tu pamoja.
Ah, poa basi ustazi.
Asante sana.
Poa poa.
Haya. Uje karibu karibu kwenye nyumba ya pili hapa, niko hapa mbele natulia kidogo. Sasa. Salamu alaykum.
Waalaikum salam.
Salama salama.
Salama.
Asante sana.
Ah, haya mwenzangu nani? Maana umenipigia simu mkuku mkuku.
Mimi bwanao.
Bwanangu.
Ushanisahau na we?
Bwanangu mimi namjua. Wewe bwanangu wa upande gani?
Basi bwana, samehe bwana, ni utani bwana. Kikutania tu. Sasa kwanza nafurahi kwanza kuja hapa, kuelekeza ukaja hapa. Ila kuna kitu mechaniuma. Mimi namuona bwana ana wanawake wawili ndani.
Wanawake wawili.
Ndani.
Ah, haiwezekani. Bwanangu huyu huyu namjua mimi au bwanangu mwingine?
Yeye namjua, namuona kwa masikio yangu, eti masikio yangu namuona kwa macho yangu.
Bwanangu huyu huyu. Anawezaje kunifanyia mimi hivi? Anawezaje kunifanyia mimi hivyo?
Nashangaa haoni hata huruma, hakoni hata huruma.
Hapana, sio bwanangu.
Haki ya Mungu afule jamaa sasa hana huruma. Haoni hata huruma jamani, mtoto wa watu kuntulia eh? Lakini aleta mapepo. Umalaya gani ule jamani? Adui wa adui wa kumkweli. Sasa labda nikwambie kitu. Kushasikia? Naona mazingira hapa si rafiki. Unajua tena barabarani humu. Kwani wewe kwako waishi na nani?
Mimi naishi mwenyewe.
Sasa huko sasa kwako ndo kwa kwenda ongelea mambo haya, si hapa barabarani.
Kwangu tena.
Ehe.
Mimi kwangu naishi huku.
Ni yeye, sikiliza mimi, twende mambo tutamalizia huko bwana.
Huyu huyu.
Na jamaa sasa hana hata huruma. Sasa uelewa. Ngoja utaenda namaliza kazi. Mimi si ndo Mpemba mwenyewe bwana. Sasa wewe una mambo kabla hujayaona. Sasa hapa kusema kweli nafurahi sana.
Basi tulia we nawe, ushafika.
Asante sana. Ila naumia sana nikikumbuka maumivu yule jamaa yule bwana yule na umalaya yake ule. Naumia sana kusema ukweli. Jamaa hana huruma hata kidogo. Tena aka kabisa. Amkumbatia mwanamke he. Ambaye mwanamke waliona uno anshikilia kiuno kabisa he. He. Namuona namchora tu, namchora. He, lakini haya tu liwalo na liwe, ngoja tu njiongeze basi. Kwa sababu mimi mwenyewe nakutaka basi. Kwa nini?
Lakini hebu basi nieleze ukweli. Ulichokuwa unaniambia pale njiani ni ukweli au ulikuwa unaniambia tu mradi kuniumiza roho?
Usiseme hivyo. Mie ndiye naona tena kwa jicho langu. Eh? Kana achukua wale wanawake wawili wanaviuno kangu vya mapana, afu anakopea wanzeka hivi, Mungu usinione. Tena washikashika. Kuna mmoja kanashika kale anambia, wewe ndio hakuna mwingine zaidi yangu. Sema jamani, sana mwanamke wake mzuri tu yule, modo safi kabisa, mtoto akantimia. Au kwa sababu yule anansambwanda. Na wanaume tunadharau sie. Kwa sababu mimi mwenyewe nakutaka basi. Kwa nini?
Hivi unajua mimi mwenzako naumia, afu unaponiambia maneno unazidi kunichanganya ujue.
Sana kuchanganya vipi? Mambo ya maelewano tu ndo maana nikaja humu. Wajua mimi mwenyewe na love you ka.
Hasa mwenyewe umetoka kuniambia wewe ukatoka kunichiti sawa na yule mnakuwa mna tofauti gani? Wote wanaume nyinyi.
We, mniangalia vizuri kwa.
Nini na mapengo?
Kwani una nini?
Jichekeshe uone. Nataka kucheka huyu. Pepe.
Mimi sitaki hata kuamini maneno yako.
Mimi hapa kumfika kusema ukweli. Tena mimi tayari kwa chochote, haki ya Mungu na tumi. Nipo tayari mimi nife leo mfufuke. Afu tubaki mimi na wewe tu basi.
Sasa kama unataka hivyo, ongea maneno nikiwa na kurekodi. Siku hizi mambo kwa ushahidi mwenzangu.
Hilo tu jamani. Kwa hiyo ukishani rekodi tu kushanikubalia.
Ndio.
Basi rekodi, rekodi.
Kaa vizuri hapo, ongea maneno yote unaoniambia hapa sasa hizi. Maana nyewe wanaume hamtabiriki. Muda wowote, saa yoyote, ndo hayo kama ambao unakuja kunieleza hapa.
Basi haya.
Ndio. Aya, nishaanza hivyo.
Kushaanza?
Ndio.
Haya ni mie Mama Samia Suluhu Hassan.
Wewe ni Mama Samia. Ongea jina lako, majina yako yote matatu.
Sawa. Kwa majina naitwa Mudrik Chimu Mpemba. Naongea maneno haya kutoka kwenye moyo wangu na kinywa changu. Kusema ukweli, huyu mtoto nalavyuka kutoka moyoni na nampenda. Ni tayari kwa chochote, ni tayari nife, nife, nizikwe, nsizikwe, nioze na nkioza sifi na nkifa sinuki.
Mkoa ngapi? Lazima useme na familia yenu mkoa ngapi?
Kwetu hapa nilipo tu watatu hapa.
Ndio.
Nadhani kushanielewa.
Haya, sawa. Hapo tayari utakuwa ushajielezea vya kutosha, imetosha. Basi unakunywa kinywaji gani?
Mimi chochote tu nanywa, chochote.
Sasa chochote nini? Soda, maji, juisi, nini unataka?
Wewe utakachonichagulia nichagulia chochote, mimi nitakunywa. Hawa Pemba tuna mbwembwe.
Basi nakuja sasa.
Asante. Simu hii au iacha. Au si? Leo. Kwechu, kwechu, kwechu. Kitanda cha uwanja wa ruhusu. Benjamin Mkapa Stadium ndo hapa sasa. Mechi haichezwi ndaipigia Amani. Na tena maji hapa. Vipi jamani bukta. Mungu akuchupa kule. Mimi nitulie sije kuonekana na mapepo mimi.
Hey. Haya. Nakuletea soda hii.
Asante sana. Kwa hiyo ninywe sinywe?
Kunywa hii kwako nakuletea.
Kumfungulia maana ukifungua ina tabia la si.
Hilo la taa halina shida.
Wewe unasikia?
Haya, shika bani hapa nataka nikaoge kidogo nijimwagie hata maji.
Asante sana. Basi kama vipi mpenzi wangu, maana sasa hivi kusha kwa mpenzi wangu. Basi kama vipi twende tukaoge sote.
We nawe, hebu usijali. Cha kufanya hapa nisubirie ukiwa unakunywa hicho kinywaji, mimi narudi sasa hivi.
Sasa jitahidi sasa, sijua tena mnalasa usije ukazunguka.
Hata sichelewi.
Vipi tena? Mbona hodi?
Mimi mwenyewe kwa sitarajii mgeni sasa hivi, sijui hata atakuwa nani, lakini ngoja.
Jamani, sasa mgeni huyu jamani, muda ushafika tena mgeni wani sasa.
Atakuwa blaza wangu.
So brother ndo muitane saizi jamaa.
Ngoja nimsikilize basi sasa hivi tu.
Sawa. Sawa. Hey.
Nakuja.
Ha? Afue fala. Hivi kumbe ndo nani alibia mdogo wangu, si ndio? Wewe, huyu nani? Alafu wewe sikiliza.
Mimi mwenyewe simjui.
Nilikuwa nakutafutaga muda mrefu sana, sasa leo umejichanganya. Wewe, ingieni wazee, ingieni, njooni. Wewe leo utajuta kuzaliwa wewe.
Waze sasa ndani.
Wewe huyu nani? Umjui? Namsikia dogo anavyoniambia, yuko na mshikaji ndani afu ananiambia mjui.
We, siongee kweli.
Oa wewe kumbe tunatoka demu wangu wewe.
Wewe anatoka na nani yako?
Wewe alikuwa anatoka na demu wangu.
Demu wako gani? Huyu au?
Kulikuwa kuna demu tunatoka na demu wangu.
Ah, tulia. Asa sikiliza wewe mjinga wewe, sawa? Hapa kuna machaguo hayo. Aidha umuoe huyu demu au tukuoe wewe. Chagua.
Lazima utamuoa.
Ami, hebu mpisha.
Poa Kidali.
Oh, katoto kwa kidali hapo.
Hebu anza nayo.
Ah, kidali, kidali, kidali.
Unaiona?
Nauliza utamuoa muoe? Utamuoa au muoe ami?
Eh?
Eh?
Ayo. Ah. Ah.
Ah, ndugu yangu nisaidie kupokea simu basi. Nimelala.
Ah? Mpokee nini?
Kwani kuna shida gani ndugu yangu?
Wewe hujui shida iliyopo? Tena kuanzia leo nakwambia kabisa, nakwambia tena, nakwambia kuanzia leo tusizikane. Ukifa usinizike na mimi nikifa sikuziki, tusizikane kwa mambo gani kama ndo haya.
Tumefika tena huko?
Mtoto mdogo hulali, muda wote macho ya wazi. Shirikina tu.
Mbona makelele tena ndugu yangu?
Wewe makelele ya kuhusu nini?
Basi nimeanza kukuita toka kule. Hata unisikii.
Ah, shemegi ninachoka sana, kichwa kinjaa maji shemegi yangu.
Sawa Shem, lakini shida yangu ni moja kuhusu rafiki yako. Hivi unajua rafiki yako amebadilika sana Shem?
Sasa wewe unataka nikusaidie kitu gani?
Wewe utakuwa unajua ana shida gani? Kwa sababu siku hizi bwanangu kabadilika kabisa, yani kawa na tabia ambazo hata mimi mwenyewe sizielewi.
Hivyo ni vitu vya kukaa chini wewe kama wewe na bwanao. Ushasikiliza eh? Wewe kama inawezekana, kwa sababu wewe wajua yupo hali gani na wampata wapi. Mimi usinishirikishe bwana.
Hata shemeji wewe kunisaidia, unamjua rafiki yako.
Ah, wewe nenda tu.
Ah, Shem.